Na ngapi? Uko 12. Mimi oyafika 11. Mie nilikuwa nishapita, naweza kuwa 11 huyo. Anafanana 11 huyo ama 10. Nilikuwa nishapita hiyo miaka mimi. Amen.
Amen.
Nilikuwa nishapita hiyo miaka. Mungu atubariki. Nilikuwa siafikiria, nilikuwa niko na miaka 10 na miaka 8, miaka 10, miaka 12 nikabatizwa maji mengi. Maki nilibatizwa na Roho Mtakatifu nilikuwa na miaka 8. Miaka 12
Kamwamini Bwana Yesu kwa Bwana na
nikabatizwa maji mengi. Nikakabidhi Yesu maisha. Maki jiangalie vitu mimi naweza kufahamu maisha. Lakini utana watoto mnalea watoto wanazeeka hawabatizwi. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Amen.
Amen.
Lakini namna Mungu alivyonisaidia sasa, wananiloga tumbo na viva kitofu cha mtu ndio walikuwa wameweka mtu. Kitofu cha mtu. Alichukua nyama ya mtu akaweka kwa chakula. Na mimi nikala tumbo ikanifika. Mamu kitofu cha mtu ndio aliweka mchakula. Tumbo linivimbaka mwaka mzima. Kitumbo kavimbuka ikawa sawa, kitofu na kikaanza vimba. Watu kuchanganyikiwa. Iko mpaka leo kabachao na kufa mbili. Bako pale ili bazidi kutusogeza muinjili. Juu wakati mchao anakuloga ndo wakati na wewe unaomba sana. Kama una jaribu huwezi omba sana. Hivi unaona watu wanaomba hivi hivi, mnakaa msikia mapori watu wanalialia. Kwa sababu wana majaribu ya kwenda Ulaya. Wakifika Ulaya hawataomba tena. Mungu atuhurumie.
Huruma.
Lakini hiyo neno la Mungu natuambia tuombe kila siku. Tuwe na majaribu, tusiwe na majaribu, tufanyeje? Tuombe. Lakini mwingine anaomba hiyo kwa sababu alipata jaribu. Ndio maana anaomba. Lakini neno la mzuri kusema umpenda Mungu wako kwa moyo. Biblia inasema sasa umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Inasema vile kwa sababu ili upate namna utakuwa unamuita Mungu. Lakini wengine bako hapa habampendi Mungu, majaribu ndio natuma mnaomba. Nakuta wengine wako wanaomba sana, kufunga sana, sawa kwa mjaribu. Lakini mimi sikukuwaka vile tutafuta Roho Mtakatifu tukiwa na miaka 8. Hatukujua, hatujui tutamfanya na nini. Hatujui Roho Mtakatifu tutampeleka wapi. Tena tulipita tunagangana. Mnakuja kufanya nini hivi watoto? Mnakuja kuomba Roho Mtakatifu. Wa nini tutabiri na sisi? Mtatabiri mtafanya nini na sisi ndio tuseme namna mnasema. Vitabu kufalia nini? Ndio na sisi tunakuja tujaribu. Ungana na dhambi za kitoto. Tukasema nituambie kisa unatubu dhambi za kitoto. Ndio waombaji watuuliza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtuambie namna, tukawauliza mtuambie namna unakuwa unatubu dhambi za kitoto. Mwambie mtubu dhambi kama unataka mboga za mama yako mtumbu, kama unapigaka mwenzako mtoto. Tukaenda. Mimi naibaka mboga za mama mtumbu, mimi nafanya hivi tukamaliza. Tukarudi tena kwa muombaji. Muombaji akafunga macho akasema, huyu mtoto kuna katoto kanabaki na dhambi moja. Kakijua katajaa.
Lishaonekana sana.
Utoto nao Mungu anaona dhambi za mtoto. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kweli mnanisikia? Aka katoto kanabaki, kuna katoto kanabaki na dhambi moja. Kakitubu dhambi katajaa. Kwanza angaliana sasa. Nani anabaki na dhambi moja? Wakaniambia mimi ndio nimebaki na dhambi moja. Ukiona Mungu ako anakufuatilia utubu, maana anakupenda. Wenda tu dhambi. Dhambi gani mama yako anakutumaka, unaenda unalia. Hiyo dhambi kuitubu utafanyaje? Utajaa. Nikakimbia kwa mama, mama nisamee, kimtuma naenda kanalia. Nikarudi pale kwa muombaji nishatubu. Kuweka mkono nikajaza. Mungu atubariki sana.
Amen.
Ndio wakati sasa mchao alikia niloga mkuolewa sasa nilikuwa na miaka 10, niliolewa nilikuwa na miaka 16. Ndio sasa kuja kuniloga, nishazala. Ananiloga na nikazaa mtoto wa kwanza akamuua, wa pili akamuua, wa tatu akamuua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Unanielewa? Wewe unasema uko na majaribu, hauyakuwa na majaribu, hauyafikiria hata nusu ya majaribu yangu. Ungali tu kwenye mwanzo wa majaribu. Kumaliza hivyo namaliza, Mungu nasi mimi nataka nikusaidie. Mle mkuniloga kitofu, muombaji akaniombea maombi, kitofu kikapasuka kikatoka, mcheo ukatoka nje, ile nyama zikatoka nje, utumbutumbu nao ukatoka nje, ukakaa nje utumbutumbu na ikala nasimama nabo, natembea nabo, utumbutumbu ananinginia, na siko kwa dokta na hakuna dokta.
Hiyo ni muujiza wa hatari. Amen. Na ndio muujiza Mungu ananiambiaka sitaruhusu ufe kabla ya ushuhuda.
Amen.
Sitaruhusu ufe na ushuhuda. Hata watu wengi wanasemaka huyo ni tapeli tu, wanasemaka kaye piki njoo na kidonda. Huwezi kuwa na kidonda kama kiangu. Mimi tumbo lipasuka, butumbutumbu katoka nje. Nyama za uchawi zikapita pale. Butumbutumbu katoka nje. Bukaanza ninginia, bukakaa nje, bunakucha, bunakucha. Bananipa uji. Ukinipa kauji kanashuka mtundu. Kakifika hapa kanatoka mtumbu. Kanapitia hapa mtundu ya kidonda. Unamwangika mtumbu, unayala ile uji. Na siko kwa dokta. Mungu atusaidie.
Mm.
Naleta maji banaosha vile vitumbutumbu, banaosha vile uji vinatoka. Banakuchukua tena vile vitumbutumbu wanafunika vizuri, wanavitega manguo. Na hakuna kitu na hakuna bande zenye banaweka hapa ifunge ile pumzi isiishi. Nikaendelea kuishi mpaka butumbu bukakauka bukakatika, nikabutupa. Nikaendelea kuishi, siyaonana na dokta, siyaonanaka na dokta. Mpaka leo nafikisha miaka 25. Vesengi tumbo iko wazi. Mpaka hivi niko hapa mbele yenu. Tumbo iko wazi. Na hauwezi kujua. Ukiniambia tuimbe tunaimba, ukiniambia turuke tunaruka. Ukiniambia tusilimbe tutasilimba.
Amen.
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 Ukiniambia nishinde nasema ndashinda nasema.
Amen.
Sichoki. Utaniambia nikose kushuhudia? Imakuwa hivi utokiaka sema niliona kama mama alikuwa anaishi tumbo wazi. Hivi iko wazi. Niko na kidonda na uwezo ukiangalia mara mbili. Ndakuletea kwanza picha yake wenyewe niko nayo kubwa.
Amen shakiona.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mm.
Amen. Na kiko kumtandao.
Ndiyo.
Kiandika tumbo wazi anamshuhudia Yesu. Utaona naona ile nani. Na unapandisha zile nani utaona kidonda kiko pale. Ndio namna naishi. Wewe ndio ingia kwa YouTube uandike tumbo wazi akimshuhudia Yesu. Si mnaangalia ka vingine hivi yote tuko tunafundisha. Viko vinaonekana. Lakini unaenda angalia vya wengine, usijiangalie na wewe kama yuko kwa YouTube.
Nishaifata sana. Nishaviona sana. Nishaviona sana kabisa.
Pigia Yesu mikono.
Amen.
Onge kufaka uyajulikana, uyaonekanaka na wewe sura yako. Na wewe kana kuona na wewe.
Raja wewe uko producer kabisa.
Wewe unataka angalia wengine baimba muziki na wale waimbaji.
Uliza gani?
Na wewe uko unaonekana. Ndio maana tukianza imba imba kama utaimba tena. Tukianza omba omba kama utaombaka tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mpaka tupambane mpaka kieleweke.
Kieleweke.
Tubomoe. Hakuna hivi mnaliaka mtoto, hakuna kile kinamshinda Mungu. Leo usiku nililala nikaona kama tuna majina za watu. Kuna mtu uko na kwa nilikuwa nawaza kama mchungaji wenyewe bako hapa na wenyewe bako nje na wenyewe wanatusikia hapa. Nilikuwa nasema hivi, mchungaji achukue kwanza majina zenyewe bako hapa andike. Ndio ninaona mtu kuna anaomba, akiomba anatamka jina ya mtu. Anaomba anasema fulani mkumbuke Mungu. Fulani mkumbuke Mungu. Alikuwa anatamka jina za watu. Leo usiku. Maombi tu naomba yako anajibiwa.
Amen. Amen.
Sasa imani yenu sasa hujui kama Mungu atajibu mwaka gani wala mwezi gani. Bakitangulia kujibu mwenzako mshukuru Mungu.
Ndiyo.
Usiseme Mungu wangu bwana mie nilipanda mlima akajia fulani wala fulani njoo tulikuwa tunakujia hapa. Tu tulikumwombea aende na sisi na Mungu atatufungulia milango. Amen.
Amen.
Tujitahidi kuomba na kufanya kitu kizuri, tusichoke kuomba. Kuomba kwanza ni kutubu dhambi, kisha kutubu dhambi, endelea kuomba, na ukimaliza kuomba endelea kubariki. Usio unaanza asubuhi mpaka jioni hauyaonyosha mkono. Bariki mtu hata senti 100, hata kasenti, aka kasenti, aka kamjani. Ukibariki kidogo mtu anakwambia ubarikiwe, unaenda na zile baraka. Baraka zetu ziko mikono ya watu. Unapobariki mtu anakwambia ubarikiwe, Mungu akubariki. Hiyo mchana manake umeenda na baraka.
Anasema tena
Amen.
Lakini wewe unamaliza kama mwaka mwezi anakwambia ubarikiwe. Uniambie sasa jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Itakuwaje? Hata kiwa kidogo, usiwe mwezi wa cha 10.
Huruma.
Jitahidi. Hata hiyo simu hapo maana inaingiza sana. Na maana jitahidi kujua Mungu anataka nini kwako. Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka nini kwako? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Kuomba ni kuacha dhambi. Kuomba ujitahidi uwe vizuri na Mungu, kutoa cha 10, saidia mjane na yatima ukiwa na kidogo. Usianze mchana mpaka jioni mpaka wiki haujanyosha mkono kwa mtu mwenyewe unajua kama ni ana hali mbaya. Usikae jioni mpaka mwaka uyanunua hata kiato, mwambie mchungaji wangu na mimi nakupa.
Hivyo hauwezi barikiwa.
Ndiyo.
Jina la Bwana barikiwa. Hauwezi barikiwa. Tunapotoa tunafanya nini?
Tunabarikiwa.
Baraka nyingi ziko kubaraka. Mie naendaka kutoa. Kuna kwa tulienda tunatoa viti. Jana tukaenda vingine tunatoa manjanja. Mabati. Hatuna pesa lakini tunapambana. Mpaka kieleweke. Tunaona unakumbusha yako na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sana kanisa linajenga sasa tunasaidia tujenge kidogo. Sasa tuone kama Mungu atakuwa anakumbuka basi ile bati moja tuliweka, yani mjanja moja tuliweka. Ama kile kiti kimoja tulitoa. Naambia Mungu kumbuka. Mungu akiona huyu angala na manaziri. Ataacha nimlinde akalipe manaziri. Hata ningekufa leo sitakufa tena. Kumbe kuomba Mungu ni kuomba na kufanya vitendo. Mungu atubariki. Huko naenda toa sadaka ya sensa. Wewe uko na 100. Lakini 500 ndio uko naenda toa. 1000 naikata mara mbili. Ukiwa na 1000 toa tu sadaka. Sasa nafanya uchenji hapa ndabakiana na 500 sensa ndakera. Ukitoa mbaya.
Amen.
Ukiwa nampa Mungu kitu kibaya. Kuna mwingine anasema niko na 2000, yani 2000, ande change. Hapana, ukiwa na ile 2000 tunatoa sadaka. Hapo naambia Mungu hapa nitoa sadaka yangu. Sasa sina nyingine. Mungu anaenda leta nyingine. Mungu atubariki. Hiyo ndio inasaidia watu kukua kiimani na kufanya mambo makubwa na kubarikiwa. Hizo njia za kutubu, kutoa vya vile. Usiwe unamtolea Mungu, unabeba unaenda mtolea Mungu nani 200, yani desa. Desa nanunuaka nini tena? Desa nini utainunua? Sasa unampa Mungu desa, wewe unamtaka nini kwake? 200 unaenda mtolea Mungu. Sawa, unani pesa wangu. Wewe kama uko na nani? To, kama uko na 1000, ile 1000 nasema ndio mko chakula changu. Kama basi ivunje, kama unasema njoo nyuma na mimi. Lakini uko na mwingine pesa kidogo. Mbona ndio tena change? Na change nini? Amen.
Amen.
Una change nini? Hapana, tufanye vitu vikubwa ili Mungu atubariki. Tunashukuru sana. Tuendelee kuomba Mungu atuvukishe viango, tutoke viango vya chini, tutubu dhambi, tufunguliwe, tujue kubariki, tujue kutoa, na Mungu atatubariki. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Tunapotoa, tunapobariki, tunapoombeana, tunapoomba, Mungu anafungula. Tunapotubu, tunapokumbuka wengine. Usiwe Mungu akukumbuka familia yako tu. Achana na familia yako tu. Mungu anakubariki kwa sababu ya familia ya mtu mwingine.
Ndiyo.
Hapana, huyu njoo wa kwetu na huyu njoo wa kabila. Wewe bariki ba kwenu, bariki na mtu mwingine. Chukua na wengine wenye bako, uwasaidie ili wakulindie maisha. Mungu atubariki sana.
Amen.
Tunasimama, tunamaliza, tuombe, tunaacha neno kwa kiongozi, msimamizi, papa mchungaji.